Ambapo tunaambiwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linaendelea kuwashikilia na kuwahoji mfanyabiashara Yusuph Manji na kiongozi wa kanisa la Uzima na Ufufuo mchungaji Josephat Gwajima ambao jana walifika kituo kikuu kuitikia wito wa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo Paul Makonda katika sakata linaloendelea la dawa za kulevya.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro amesema timu ya wataalamu ya upelelezi iliyojumuisha vyombo vingine vya usalama inaendelea kuwahoji Bwana Manji na mchungaji Gwajima, huku pia ikitangaza kuwatia mbaroni siku ya jana watu 11 pamoja na kete 38 za dawa za kulevya na magunia 5 ya bangi.
Kwa hiyo wawili jana, Askofu Gwajima na Bwana Manji waliripoti. Kwa hiyo upelelezi uliendelea mpaka usiku. Kwa hiyo wamelala na wako mahabusu na upelelezi unaendelea kufanyika. Kwa hiyo kimsingi agizo ninalotoa kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, ndugu zetu waliotajwa waje, timu yetu ya upelelezi imeshakuwa tayari na wasubiri wahojiwe, kwa maana kwamba wale ambao wataonekana wanahusika tutaendelea nao, na wale ambao wataona kama hawahusiki hatutaendelea nao, tutawaachia.
Aidha, Kamanda Sirro amesema katika orodha ya watu 65 waliotakiwa kufika kuripoti katika kituo cha polisi ni watu wanne tu ambao wamejitokeza, na kutoa wito kwa wale waliotajwa katika orodha hiyo iliyotolewa juzi kujitokeza kwa hiari kabla jeshi hilo halijachukua hatua nyingine. Katika hatua nyingine, jeshi hilo limepiga marufuku wananchi wanaokusanyika katika kituo hicho kila kukicha tangu kuanza kwa sakata hilo la dawa za kulevya kwa madai ya kufuatilia ndugu au jamaa zao wanaofika eneo hilo.
Tutafanya nini kwa sababu ya mrundikano? Mnanielewa jamani? Kama ni swala la dhamana, swala la nini, tutajulishana na ndugu zao. Lakini singependa kuona mtu yuko maeneo ya kituo cha polisi, na ninatoa nusu saa kila mtu aendelee na shughuli zake.
Tangu kuanza kwa sakata la watu kutajwa na kutakiwa kuripoti katika kituo hicho cha kati, kumekuwepo na wimbi kubwa la mikusanyiko ya wananchi pembeni na kando ya kituo hicho, huku askari katika eneo hilo kuwa na kazi ya ziada ya kuimarisha ulinzi kwa watu wanaoingia na kutoka katika eneo hilo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na idara ya uhamiaji.